Mambo vipi mtazamaji? Karibu sana, hii hapa ni Son TV, mimi ni Shabani Osée. Nadhani kinachoendelea sasa hivi Marekani ni majonzi makubwa kutokana na vifo ambavyo vinaendelea sasa hivi. Vijana wetu wanakufa sana, hatujui ni nini, lakini majonzi kwa sababu kila siku natangazwa taarifa ya mtu amekufa. Leo niko na dada yangu kutoka Canada, nataka tupigane mastori kidogo kuhusiana na hili. Kutokea Canada ni host kabisa ambaye ni mpya. Pia niweze kumpigia simu tu discuss kidogo kuhusu ile jambo. Hello?
Halo,
Mambo vipi?
Poa mzima.
Mzima, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu niko sawa.
Okay. Watazamaji wangetamani kufahamu unaitwa nani kwa majina?
Ya, kwa majina kamili naitwa Rehema Muteke, lakini jina maarufu mimi ni Rei wa Mwanya.
Okay.
Ya,
Ray wa Mwanya. Ah, umeona ni vizuri kujiita Ray wa Mwanya.
sana.
Kwa nini?
Kwa sababu nina mwanya na pia najivunia kuwa na mwanya yangu.
Hongera sana.
Asante.
Okay, nimekutafuta kwa sababu ya situation ambayo imeendelea, lakini pia ningetamani kujua kwanza, mi najua wewe ni host ambaye bado ni mpya.
Ya, yes.
Unafanya kazi na TV gani?
Nafanya kazi na Afro Voice TV kutoka Canada.
Okay.
Ya.
Kwa nini uliamua kuwa host?
Ya, ni vitu ambavyo nilikuwa nimevipenda toka zamani.
Okay.
Ya,
Ni changamoto gani unakutana nayo hapo unapokuwa na host hapo Canada?
changamoto mm, naona si vizuri kusema changamoto kwa sasa hivi.
Okay.
Ya.
Sawa, lakini mazingira unayonaje hapo Canada kwa mambo ya mamedia yamekaa?
Yamekaa lakini yalikuwa yamepoa sana.
Okay.
Naamini mambo yatakuwa fresh tukiendelea. Ya.
Basi Mungu akutangulie na uzidi kufocus, naamini utakuwa vizuri zaidi.
Amena, asante sana.
Okay, nimekupigia kwa sababu ya situation ambayo inaendelea sasa hivi kutokana na vifo vimezidi hasa kwa vijana wetu.
Okay, okay.
Ya ili ambalo limetokea jana, tulitangaza kuhusu Stefani na leo hatujakaa vizuri. Drogba naye huyo ametuacha. Wengi wanamfahamu kwa Drogba, lakini jina lake lingine ambalo wanamuitaga, wengine wanamuitaga Ebombo, ila jina lake ambalo ni maarufu sana ni Drogba, naye ametuacha kwa muda huu sasa. Ningetamani kujua pia hii taarifa ulipokea wapi na una kitu gani cha kuzungumza kuhusiana hii taarifa au hivi vifo ambavyo vinaendelea?
Antuka ni masikitiko sana kwa sababu siku hizi vijana wanakufa sana, hatujui tatizo ni nini, na pia ni vifo vya ghafla sana. Unasikia tu sijui mtu alikuwa amelala akakutwa ameshakufa, mwingine alikufa kwenye maji, mwingine alikuwa ndani ya gari. Yaani ni vitu vya kusikitisha sana. Na taarifa ya Drogba, kama ndo Drogba, nimeona watu walikuwa wameposti, baadhi ya TV nyingi zilikuwa zimeposti ya na watu tofauti tofauti, tukawa tumepokea taarifa hizi.
Okay. Na labda nadhani nimeona posti nyingi za watu, sijui hata na wewe kama umeona zile posti na baadhi ya watu wanakuwa wanaandika maneno tofauti tofauti.
Okay.
Labda kama una baadhi ya screenshot ambayo umepiga kuhusiana na posti za watu ambazo wamehuzunika, unaweza ukasoma, labda watazamaji wazisikie kidogo.
Yeah. Ya, hapa nina status nyingi,
Ndio.
basi naanza kusoma.
Okay.
Huyu hapa ni dada mmoja ambaye anaishi Marekani, amenukuu maneno kutoka Biblia. Hapa hawajaandika kama ni amenukuu kutoka Mhubiri sura ya 7 mstari wa 1 mpaka 3, ikawa imesema kwamba heri sifa njema kuliko marabu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa. Heri kuendea nyumba ya matanga kuliko kuendea nyumba ya karamu, kwa maana huo ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyo mwake.
Huzuni ni afadhali kuliko kicheko, maana simanzi ya uso ni faida ya moyo. Mtu wa pili ni dada mmoja anaitwa Aline kutoka Marekani. Ameandika kwamba kila siku watu wako na kufa sana, ni nini au ni uchawi? Mtu wa tatu ni mtumishi Majaliwa, pia amenukuu maneno kutoka Biblia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na mstari wa 13. Pale inasema kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Mtu wa nne hapa ni Ibrahimu Starboy kutoka Marekani. Ameandika kwa Kibembe na kusema shida ngini hele manga.
Okay.
Ya mtu wa tano ni yeye tena mtumishi Majaliwa ameandika kwamba natoa pole sana kwa ndugu zangu walioko USA kwa vifo vinavyowakuta, poleni sana tena, ila pia nataka kuwakumbushia tu msisahau Mungu katika maisha yetu yote hapa chini, maana kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Akawa ameandika Mhubiri sura ya 3 mstari wa 2. Alafu pia kumbukeni kuishi ni Kristo na kufa faida. Sasa kila mtu anaangalie matendo yake ili apate kutubu, kwa sababu kifo hakina taarifa, saa, dakika wala dalili. Pia neema ipo pale mtu anapokuwa hai. Huyu ni mtumishi Majaliwa. Sijui niendelee au niishie hapo?
Okay. Hao watakuwa wametosha. Nadhani watazamaji wanaendelea kutufuatilia vizuri. Nadhani hii situation ni mbaya sana kwa sababu watu wamekuwa na mitazamo tofauti na kila mtu anakuwa anaongea la kwake. Mimi pia ninukuu kauli ya kuna posti ambazo ameziweka ndugu Andros Mifa. Ameweza kuposti na nadhani hizi nani zake nimezi screenshot na nikawa nimezipost Instagram, na baadhi ya watu walimshambulia kwa maneno. Na nukuu alivyoandika, aliandika, vijana tukimbilie kanisani,
Okay. Mm-hmm.
tukimbilie kanisani tu, huwa kwenye magari mnatuhua, kwenye pombe mnatuhua, kwenye mpira mnatuhua, pikipiki mnatuhua, vijana tufanyeje sasa? Posti ya pili akaja kuweka akaandika, kuanzia leo mie sio mubembe. Sawa, vifo vipo ila sio hivi vya wanadamu.
Mm-hmm.
Hiyo posti hiyo mimi nilipost kwenye Instagram yangu, baadhi ya watu wakamshauri yeye, wakamshambulia atengue hiyo kauli. Then akaja kuposti sasa posti ya mwisho hapa ambayo ni ndefu kabisa.
Yeah.
Akaandika, hakuna mtu ambaye anaweza kubadilisha kabila yake, ila hayo maneno tunayaongea kulingana na vifo vya kushtukiza. Na pia kumbukeni, hakuna anayeweza kupambania hivi vifo kwa sababu ni vya familia. Kumbuka hapo ulipo kuna wandugu zako walozi, siku wakiamua wakuchukue basi umeenda. Vijana wenzangu, anayeweza kupambania kifo cha familia ni wewe mwenyewe. Example, ukiona dada yako, kaka yako anaanza kuumwa, wewe jitokeze, mwaga pesa zako, tafuta aliyemloga nani. Siku hizi uchawi ni pesa, ukishamjua wewe mwambililie tu, aache ndugu yako, bila hivyo atatangulia yeye, basi hapo utakuwa umemwokoa ndugu yako. Kila sehemu kuna vifo, sio kwetu Wabembe tu.
Ni uchawi, na ndo maana Black America wanauana kila saa. Hiyo posti imekuwa ndefu sana. Nadhani mitazamo ya watu iko mbalimbali, iko tofauti tofauti kutokana na situation ambayo inaendelea sasa hivi. Yeah. Na kila mtu umemsikia anachokiongea, kila mtu ana mtazamo wake, na kweli watu wengi wameshtuka, wanakuwa na najiuliza maswali mengi. Hivi sasa kwa upande wako dadangu, hivi unaweza kuwashauri vijana nini kutokana na hili? Tufanye nini? Labda pengine tumekosea wapi mpaka hivi vifo vinakuwa sana kwa vijana? Una kitu gani cha kuongelea kuhusu hilo kwanza kwa upande wako?
Ya, mi cha kusema ni kwamba yani vifo hakuna, yani hakuna mtu ambaye anajua siku gani, ajui muda ambao kifo kinaweza kikamtokea. Ko kiufupi vijana tumtegemee tu Mungu, tuwe ndani ya Yesu ili kifo kikija, meme si hatujui ni siku gani, maana hata walio ndani ya Yesu wanakufa na ambao hawamwamini Mungu pia wanakufa. Kwa hiyo kiufupi tumtegemee Mungu ili tukifa tufe katika njia iliyo sahihi.
Okay.
Yeah.
Yeah, ni kweli kabisa. Binafsi niko na tafakari hayo mambo. Ni kweli vijana, kuna muda kweli kifo kipo na kimeandikwa, lakini kwa upande wangu pia ni hivyo, ujitahidi kumtumikia Mungu ili hata siku yako ya mwisho ikifika, basi ufe katika njia iliyo sahihi, kwa sababu tunakuwa tukiangalia vifo ni vya kushtukiza sana, watu wanakufa kwa ajali kama huyo Drogba hivyo alikutwa tu ndani amekufa.
Yes.
Kwa hiyo ni mambo ya ajabu ajabu yanaendelea. Ndugu yetu Stefani naye ilikuwa tu ghafla hivyo, damu zikaanza kumtoka masikio, mapua, akawa amekufa. Kwa hiyo ni vifo ambavyo vinashangaza sana.
Sana.
Kwa hiyo Mungu atusamehe sana. Sawa, nadhani hatutochukua muda mrefu sana. Nikupe muda, pengine una kitu cha kushare na ndugu zetu ambao wanatufuatilia kwenye kipindi chetu hiki.
Wanaotufuatilia niwaambie kwamba wazidi kufuatilia Son TV, sijui ni Son TV ambayo tunaongelea.
Ya, tuko bien.
Ya Tuko Bien, wazidi kufuatilia TV ya Mr. Tuko Bien.
Okay.
Pia wafuatilia Afro Voice TV kutoka Canada ili wao wanapata taarifa tofauti tofauti na kuwajua watu mbalimbali. Maana wengi wanasema sijui Canada hakuna waimbaji, hakuna sijui hakuna wasanii, lakini wakishafuatilia TV yetu watakuwa wanafahamu watu tofauti tofauti.
Ndio.
Ya, kiufupi.
Okay, nisikuchoshe sana, labda una mishe zako zingine. Asante sana kwa muda wako dadangu.
Asante.
Okay. Ndio watazamaji, tumepiga tu mastori kidogo na dada yangu kutokana na situation ambayo inaendelea. Tulikuwa tunajaribu kudiscuss na tumesikia, lakini mitazamo ya watu ni ya mingi sana. Kila mtu anaongea la kwake, maana hakuna ambaye anaamini ile ambayo inaendelea. Kwa hiyo Mungu tu atuepushie na atuzidi kutufariji kwa sababu hatujui tukimbilie wapi. Asante kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu kila wakati. Mimi ni Shabani Osée na hii hapa ni Son TV. Sina la ziada. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien.